Yes, wanamleta straight up. Karibu Mheshimiwa Rais. Shikamoo. Salama. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kwanza nikukaribishe Mpanda Airport. Mpanda Airport ni kati ya viwanja ambavyo vinaendeshwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, viwanja 59. Hichi ni kiwanja kimojawapo. Mheshimiwa Rais, kiwanja hichi kina historia ndefu kidogo. Kimeanzishwa toka mwaka 1954 na jengo ambalo lilikuwepo wakati huo ni hili hapa 54, na kilikuwa katika kiwango cha changarawe kama picha inavyoonyesha hapa, na urefu wake ulikuwa ni wa mita 1.5. Mheshimiwa Rais, uwanja huu umekuwa katika nyakati tofauti, serikali imekuwa ikikiboresha. Mwaka 2008 serikali ilifanikiwa kujenga jengo ambalo ndio umetoka kupita sasa hivi, ndio jengo hili hapa. Lakini mwaka 2012 serikali ikafanikiwa kurefusha kutoka mita 1500 mpaka kilomita 2.0, lakini pia tukaweka kiwango, ikawekwa lami kwa ajili ya ndege kutua. Mheshimiwa Rais, toka mwaka 2012 hakuna maboresho yote ambayo yamekuwa yakifanyika hapa. Serikali yako ya awamu ya sita mwaka 2023 tukaanza maboresho ya jengo la abiria ambalo ndo huko hapa sasa hivi. Jengo hili ni kama ambavyo linaonekana Mheshimiwa Rais, na ujenzi wake umetukosti kama milioni 600, lakini pia kumekuwa na mifumo mbalimbali ambayo tumeiweka ndani ya jengo hii. Kuna mifumo ya CCTV, tuna mifumo ya uzimaji moto, tuna mifumo ambayo Airport Management Information System kwa ajili ya kuchakata taarifa za abiria ili ziweze kusomana na airport nyingine. Mheshimiwa Rais, kosti ambayo imetumika kiujumla ni kama 1.4 bilioni ukianzia ya ujenzi pamoja na mifumo mbalimbali ambayo tumeweka. Mheshimiwa Rais, jengo ambalo unaliona hapa nyuma 2008 lilikuwa na uwezo wa kuchukua abiria 48 kwa wakati mmoja. Kutokana na shughuli za kiuchumi na kiutalii kukua mkoa wa Katavi, tuliamua kuchukua maamuzi chini ya serikali yako kujenga jengo jipya. Hili jengo sasa litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 240, takriban asilimia 300 zaidi. Na hiyo imetokana na shughuli za kiutalii hasa mbuga yetu ya Katavi kuongezeka. Lakini kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, Katavi sasa hivi inafunguka, kuna Kalemie inakuja na ile itasababisha biashara nyingi sana kukua katika mji huu. Kwa kuliona hilo, maamuzi ya kujenga hili jengo yalifanyika. Pamoja na kujenga jengo, Mheshimiwa Rais, tumeboresha upande wa nyuma kwa ajili ya magari kupaki kama picha inavyoonekana pale, lakini pia tumeboresha kama ulivyokuwa unakuja njia ya kutokea kwenye ukitoka kwenye ndege kuja huku kwenye hili jengo. Mheshimiwa Rais, uwanja huu wa Mpanda, ndege ya Air Tanzania ina safari za ratiba mara tatu kwa wiki. Na ndege hii kwa kifupi Mheshimiwa Rais, inabeba abiria 76 na inakuwa full. Na kwa kuliona hilo Mheshimiwa Rais, ndio maana tukaweka uwezo wa jengo uwe abiria 250, 240, kwa sababu ndege hizi tatu zina uwezo zikaja kwa wakati mmoja na abiria wakaweza kuhudumiwa kwenye jengo hili. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana, maboresho haya kama nilivyosema awali yametokana na kwamba shughuli za utalii sasa hivi nchini zimekuwa sana na mbuga yetu ya Katavi inapokea watalii wengi sana, lakini shughuli za kibiashara hasa kwa upande ule wa Kalemie kule zinaendelea kukua. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana jengo letu ndio hili. Tunatarajia furniture hatujaweka na tayari tumeshaziagiza mpaka kufikia Novemba mwaka huu tarehe 1 jengo hili litaanza kutumika. Ukiacha furniture, mifumo yote ya kiuendeshaji na ofisi za wenzetu ambao wanatusaidia kazi kama polisi, immigration, zote ziko tayari. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako tutaomba upite kwa upande ule ili kuweza kuona sehemu ambayo watu watakuwa na check in.